Kwa nini kipaji chako kinazimika? Fikiria kama kipaji ingekuwa ni taa, halafu ghafla tu ukaona taa ikazima, ukaona taa imezima. Unadhani ulikuwa umeandaa kila kitu, lakini kwa bahati mbaya ukaona taa imezima. Lazima utatafuta kujua kwa nini taa yako imezima. Vipaji ni kama nyota ambazo wakati mwingine unaziona kama vile zimezima, kama vile zimepotea, lakini zipo tu. Sasa kwa nini vipaji vyako vinazimika? Kwa nini kipaji chako kinazimika? Labda umetumika sana, lakini kunafika kipindi ambacho unazimika kabisa, unapotea katika watu wa fani yako, unapotea katika watu ambao ni wa hadhi yako, wafanyabiashara wenzako mliofanya nao biashara kipindi kile mlikuwa na kipaji cha biashara, wewe umepotea. Kwa nini kipaji kinazimika? Karibu katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza kuipata hekima ya kila siku na mafundisho mbalimbali yanayoweza kufikisha kwenye kilele cha mafanikio, kwa sababu mafanikio ni haki ya wote. Karibu. Kama taa ikizima, mwenyeji wa taa huwa anatafuta kujua, je, ina matatizo ya kiufundi? Au je, mafuta ndiyo yamemalizika kwenye taa yangu? Shida inakuwa ni nini? Lazima mwenye taa, yule anayebeba taa, lazima atafute kujua shida ni nini. Miongoni mwa tafiti zinazofanywa na zinazoonyesha kwa nini vipaji vinazimika, kwa nini kipaji chako kinaweza kikazimika, miongoni mwa matokeo ya tafiti za kisayansi zinaonyesha ya kwamba kitu cha kwanza kinachofanya kipaji kizimike ni wakati ambapo mwenye kipaji hakithamini kama uwezo wa kujenga huduma na utajiri. Yaani unachukua kipaji kama vile kitu cha kufurahisha. Kwa mfano, tuchukue mfano kwa wale wanamuziki. Kuna mwanamuziki ambaye utamsikia anaimba sana kabisa, anaimba, akiimba unasema huyu yuko sawa. Kuna mfanyabiashara ambaye unamuona anaanza biashara kwa kasi moja ya juu sana, lakini kwake kufanya biashara sio business. Kwake kufanya biashara haichukui kama ajira, anaichukua kama kitu cha kujifurahisha, na hapo ndipo unamkuta kwamba amepotea baada ya miaka. Hawezi kukawia kwenye soko kwa sababu kutakapofikia changamoto atapotea. Changamoto zikitokea, wateja watakapokosekana atazimika, kwa kuwa kwake yeye sio ajira. Hiyo ni sababu moja, na miongoni mwa sababu zilizokuu wengi wanaichukua kama hobbies ambazo zinafurahisha, ni nafasi ya starehe. Yani akiimba anaimba kwa ajili ya kutoa tu stress, lakini hajaona uwezo ulio ndani ya kile kipaji, na ili kwamba apate kugeuza chochote kile unachokifanya kwa wepesi bila kusumbuka, haimaanishi kwamba hakiwezi kuleta pesa. Wengine wanakifanya kwa kusumbuka na wametengeneza maisha. Ikiwa utakuwa na kipaji chochote ambacho unakidharau, unaona kama vile ni kawaida, kitazimika, kwa kuwa kipaji ni uwezo wa asili aliyopewa mtu ambao unaweza ukadidimia kwa kukosa mazoezi, na ambao unaweza ukainuka kwa kupata mazoezi ya kutosha. Kwa hivyo usijichanganye kukosa kukichukua kwa makini wa hali ya juu na kukipatia thamani yake, ili ujifunze ninawezaje kugeuza kuwa ajira, ninawezaje kugeuza kipaji hiki kuwa huduma kwa watu wengine. Kuna siri nyingine ambayo nataka upate kuijua, inayofanya kwamba kipaji chako kipate kuzimika, vipaji vizimike, ni kule kukataa kukitumia. Unajua kwamba kipo, lakini unasema nimejaliwa vipaji zaidi ya tafadhali ninazungumzia kipaji, nimegundua nina vipaji zaidi ya vitatu, kwa sababu mtu anaweza kuwa na zaidi ya vitatu, zaidi ya viwili. Unakumbuka ule mfano ulio katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 25 fungu la 14 hadi la 30, wakati ambapo Yesu anazungumza ugawaji wa talanta, kuna aliyepewa zaidi ya moja, kuna aliyepewa zaidi ya moja, wawili walipewa zaidi ya moja, mwingine alikuwa na moja, lakini yule aliyekuwa na moja alikataa kuitumia, akaificha kwenye udongo. Sasa wewe ukificha kwa maana ya kusema hii sitaki kuitumia, ninaipenda hii kuliko hii, basi ujue ya kwamba kipaji kile kitazimika kabisa, hata kama umeshakigundua unacho, kwa sababu umeshakuwa na zaidi ya moja, unasema hii nyingine nitaificha, hii sitaitumia sana, nitatumia hii ambayo mimi ninaona kwamba ninaipenda. Mungu aliyekutolea anajua ni uwezo gani ulio nao. Sasa wewe ujiulize, ni uwezo gani ulio nao ambao nikiutumia kwa nguvu zaidi Ninaweza nikainua watu wengine, ninaweza nikapata kitu ninachokitafuta. Fanyia mazoezi kila mara, tumia kipaji chako. Sababu ya tatu inayofanya kwamba vipaji vipate kuzimika ni kukosa bidii. Kukosa bidii. Unakumbuka katika Methali 18 fungu la 9, Biblia inaonyesha kwamba uzembe ni mojawapo ya mambo yanayoharibu kazi. Uzembe unaharibu kazi. Wakati mwingine mtu unakosa bidii, huna tena hamu ya kuendelea mbele. Hatuendelei mbele kwa sababu hatutakutana na matatizo. Tunaendelea mbele kwa sababu tulikutana na matatizo, halafu tukayafuata yale matatizo na kutafuta suluhisho kwa zile changamoto ambazo tumekutana nazo. Wote unaowaona walifanikiwa hawakupitia tu barabara iliyo nyororo. Wengine walipitia vikumba, wakapitia shimo, wakaanguka. Wengine walifikia labda kipindi cha kufa na kukata tamaa kabisa. Sasa wewe weka bidii. Kukosa matokeo leo haimaanishi kwamba kesho mambo hayataenda. Biashara inaweza ikaharibika leo, lakini mwaka kesho fursa ikapatikana, au mwezi unaofuata au siku inayofuata. Unaweza ukakosa wateja leo na kesho ukawapata tena. Usifunge kampuni kwa sababu wewe umeona hali sio sawa. Unaweza ukakataliwa nafasi ya kuonesha kipaji chako leo, lakini kesho ukaipata ile nafasi. Kwa hiyo kuwa na bidii. Sababu nyingine inayofanya kwamba kipaji kipate kuzimika ni uoga. Uoga. Unajua kuna wakati mwingine ambapo hata kama alikuwa anazungumzia kuhusu karama za kiroho, Paulo akimwandikia Timotheo, katika Timotheo wa pili sura ya kwanza fungu la 6 hadi la 7, alikuwa anasema upate kuichochea karama uliopewa, karama ulio nayo au huduma iliyo ndani yako. Sasa usiogope, yani endelea kuchochea. Uoga ni adui yetu mkubwa. Kama kuna kitu cha kuogopa, aliwahi kusema mtu mmoja, anasema kama kuna kitu cha kuogopa inabidi uogope uoga wenyewe. Uoga wenyewe ni adui. Usikubali kuogopa kwa sababu hata waoga, nilivyokuwa nikisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21 na ile ya 22, niligundua ya kwamba miongoni mwa watu ambao hawawezi kuona uso wa Mungu ni wale ambao ni waoga. Na wakati mwingine Paulo alikuwa anasema maana Mungu hakutupatia sisi roho ya oga, bali yenye uwezo na mamlaka. Mungu hakutupatia roho ya woga. Kwa hivyo usiogope chochote kile unachopitia kwa sasa, haimaanishi kwamba ni mwisho wako. Vipaji vyako vinaweza vikawaka tena na kung'aa zaidi na zaidi na zaidi. Sasa kuna kitu kingine kinachozimisha vipaji, na hiki ni kibaya mno, ni kumsahau Mwenyezi Mungu. Kuna wakati ambapo unamsahau Mwenyezi Mungu aliyetoa vipaji, unaacha mtoaji wa vipaji na anayetoa nguvu za kuvikuza, unaanza kujilinganisha na wengine. Wale unaotaka kujilinganisha nao, hata kama wana kipaji kama cha kwako, usitake kujilinganisha nao kila mara. Kuna sehemu zingine ambazo ukijilinganisha nao utapotea, kwa kuwa wao labda walianza kabla yako, au labda wao wana uwezo zaidi wa kuendelesha vipaji vyao kwa haraka kuliko wewe. Kwa mfano, tuchukue mfano wa vipaji vinavyohitaji labda vyombo. Tuseme kwa mfano ufundi wa ujenzi. Sasa wewe umepata vyombo, unaangalia mtu mwingine hana vyombo. Sasa wewe ambaye hauna vyombo lakini mwingine anavyo vyombo vya kumtosha, ukitaka kujilinganisha naye kwa kutaka kuwa kama yeye kwa uharaka, utaanguka. Ongea na Mungu, mwambie taratibu, naye atakutendea kile ambacho atakuonesha kile ambacho utakachokifanya, na taratibu atakutendea kile ambacho wewe huwezi kujifanyia. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, na kualika na kusihi, ukitaka vipaji vyako visizimike, ukitaka kipaji chako kisizimike, na kusihi fanyia haya mambo kazi kama tulivyo yazungumza. Na haya haijalishi kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni Muhindu au ni wa dini gani, haya unaweza ukayafanya. Ni sheria zingine ambazo ni sheria tu za mazingira ambazo ni za asili, tafadhali, ambazo Mungu ameziweka, na ukizifuata, haijalishi wewe ni wa dini gani, wewe utafanikiwa. Kumbuka ya kwamba kipaji kinaweza kikazimika, kinaweza kikazimika. Kama kimezimika kama taa, jifunze. Je, ni tatizo la ufundi au ni mafuta ndiyo yaliyokosekana, ili upate kuendelea kule mbele zaidi. Sijui wewe unadhani kwa nini vipaji vinaweza vikazimika? Nini kinachozimisha vipaji? Nini kinachozima vipaji? Nitafurahi kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili upate kuwa wa kwanza kupata masomo yetu. Naamini tutakutana kwenye kilele, kile kilele cha mlima wa mafanikio, kwa sababu mafanikio Ni haki ya wote, na wewe unaweza kutimiza malengo yako pia. See you. Lakini jifunze.